Mtazamaji wa Alfatah TV Online, katika makala hii maalum utaona kwamba pamoja na mitihani mingi ya maisha ya dunia, bado wangalimo watu ambao wanazingatia maandiko na kuishi ndani yake na kujitahidi kuyatekeleza kwa vitendo. Mfanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar, Bwana Saidi Nasir Bopar ni mmoja miongoni mwa waungwana ambao mara nyingi huonekana katika shughuli mbalimbali za kujitolea yeye binafsi katika kusaidia jamii juu ya kutatua matatizo mbalimbali yanayozikabili jamii hizi kwa kutumia uwezo binafsi wa kibinadamu aliojaliwa na Mola wetu Mlezi. Kwa kushirikiana na Alfatah TV Online iliyoko Zanzibar, Saidi Nasir Bopar amekuwa akionekana kuzitembelea jamii mbalimbali za watu wenye mahitaji mbalimbali kama vile wajane, watoto yatima, wagonjwa na kadhalika. Makala hii ni uthibitisho mwingine wa utekelezaji wa ahadi zake ambazo takriban miezi 4 iliyopita alikwenda kutembelea katika skuli ya sekondari ya Ambasha Islamic Center iliyoko katika kijiji cha Shengejuu kisiwani Pemba na kutoa misaada ya vitu mbalimbali kama vile computers kwa ajili ya wanafunzi wa skuli hiyo, mikoba ya shule, mitandio kwa ajili ya wanafunzi wa kike, pamoja na chakula cha mwaka mzima kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi na walimu wao katika skuli hiyo. Miezi mitatu iliyopita, Bopar alitembelea katika skuli hii ambapo alipata fursa ya kutembelea katika maeneo mbalimbali ya skuli hii na kuona changamoto nyingi zilizomo skulini hapa. Kutokana na umuhimu wa kujiendeleza kimasomo, skuli ya Ambasha imejiwekea utaratibu wa kuwapatia watoto chakula. Na kwa kuzingatia umuhimu wa kilimo, skuli hii pia imetenga maeneo kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga ambacho pamoja na kuandaa watoto na maisha yao ya kujitegemea baadaye, pia ni tijara kwao, kwani kilimo hicho huwasaidia kujipatia mahitaji muhimu ya mboga mboga. Ziara hii ya kutembelea eneo la skuli ndiyo iliyomgusa mfanyabiashara huyu maarufu na kuahidi kutoa mchango wake kama sehemu ya msaada wake kwa skuli hiyo, ambapo aliahidi kumalizia ujenzi wa madarasa matatu ya skuli hiyo, pampu ya maji kwa ajili ya umwagiliaji wa bustani hii ya mboga mboga, computers, kuweka zulia katika msikiti na chakula. Katika hafla hiyo ya utekelezaji wa ahadi yake na kukabidhi misaada hiyo, kulikuwa na shamra shamra za kulipamba tukio hili muhimu kwa kusoma Qur'ani tukufu, utenzi uliosomwa na wanafunzi wa skuli hiyo, pamoja na risala maalum iliyoandaliwa na uongozi wa skuli hiyo.
Na huwa twapata raha tukuonapo machoni, Mola akupe nasiha uzidi fatadini. Mahasidi watahaha sifa zako zitamani.
Ndugu mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii kukushukuru wewe pamoja na timu yako ambayo mmeacha mengi mliyoacha mkaweza kuhudhuria katika hafla hii. Kwa heshima kubwa kabisa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie afya iliyo njema na walipe malipo yaliyo kheri katika hili ambalo mmelijia. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe ujira usiokwisha hapa duniani na kesho akhera. Amin. Tulikuwa na uhaba wa kompyuta ambao tunazungumza hivi sasa, alhamdulillah, hizo ulizotuachia tano zinafanya kazi na wanafunzi wameanza angalau hata kujua kompyuta ni nini, angalau kujua hata kuifungua. Nadhani kwa hizi ambazo zimekuja, tumekuja kuimarisha teknolojia yetu hapa ambao vijana waendane na ulimwengu wa sasa.
Huyu hapa ni mkuu wa bodi ya skuli hiyo, Sheikh Salum, ambaye naye alipata fursa ya kuzungumza na hadhara iliyohudhuria katika hafla hii.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza ahadi ambayo ilichukuliwa na ndugu yetu Sheikh Said almaaruf Bopar, ambaye alikuja hapa kama mgeni rasmi katika kuaga vijana wetu waliohitimu form 4 mwaka 2020. Katika mahafali yale alitoa sadaka yake kama alivyotoa na kuwasilisha wakati ule, lakini pia akawa amechukua ahadi ya kuja Toa zaidi ya vile ambavyo alitoa. Ni imani yetu kwamba hafanyi haya kwa ajili ya kujifaharisha, hafanyi haya kwamba ana ziada ya mali hana vya kuyafanya. Anafanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuupa nguvu Uislamu uweze kufanya kazi ya kuitengeneza jamii yetu.
Baada ya kusikiliza yote yaliyoandaliwa katika ratiba iliyoandaliwa na skuli hiyo, mgeni rasmi Bwana Bopar naye alisimama na kutoa nasaha zake kwa wanafunzi wa skuli, akionyesha furaha yake kutokana na mazingira ya maandalizi ya skuli hiyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika hapa katika kijiji cha Shengejuu, skuli ya Mbasha kwa salama na amani, tukiwa katika furaha. Hizi ni neema za Mwenyezi Mungu. Watoto wangu mimi nataka kuwapa mambo yangu mawili matatu. Jambo la kwanza, watoto wangu wa kike, tujitahidini katika akhlaki zetu za Kiislamu, tuzidumishe zile zile akhlaki zetu, tusiondoe akhlaki zetu tukafuata desturi nyingine au mila nyingine. Asije kijana wa kiume, hawa watoto wangu masharobaro, vijana wa kiume akawadanganya danganya. Usidanganyike kwa kitu. Kuna msemo unasema alkinaa kandhi la yakna, kukinai ni kasiki lisilokwisha. Muwe na kinaa watoto wangu, na vijana wa kiume watoto wangu, mujitahidi vijana wangu, tusomeni dini ya akhira na dunia yote tusome. Nimewaona leo nimefarajika. Hapa alipokuja watu wa utenzi, nafikiri mliniona wengine mpaka machozi yalinitoka. Nimefurahi kwa sababu nimelia kwa furaha, sio kwa huzuni, kwamba leo watoto wetu mashallah wana akhlaki mzuri, wako vizuri. Nimefurahi, na ninachoahidi, Mungu akituweka hai, kila Ramadhani nitakuwa mwenye napita kufutari na nyinyi japo siku moja, na kila baada ya miezi 3 kama tuko hai, wajua mimi ni mtu wa mashughuli, nitapita japo siku moja kukaa na nyinyi, kula na nyinyi, kuwasikiliza matatizo pia, kwa sababu siwezi kutimiza matatizo yote, lakini alau kila anachotupa Mwenyezi Mungu basi tujitahidi tukitumie.
Asiyeweza kumshukuru binadamu mwenziwe hawezi kumshukuru Allah. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo hapa inatekelezwa kwa vitendo.
Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kutoa neno la shukrani kwa ndugu yetu mgeni rasmi, lakini kwa kile alichotufanyia, basi kuanzia leo hatuwezi kumuita tena mgeni rasmi, bali tutamuita baba yetu. Kwetu sisi wewe ni baba, kama alivyo baba yetu katika nyumba zetu, basi na wewe pia utakuwa baba yetu na tutakuheshimu kama baba yetu.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, asante kwa kuendelea kuangalia na kufuatilia makala zetu mbalimbali kila siku, na kusihi usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili usipitwe na taarifa, makala na matukio mbalimbali kutoka hapa Alfatah TV Online. Mimi ni Mbwana bin Ali. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.